Tunao wengi, hata sisi ndugu zetu waliopotea hawajapata neema ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii na mchana huu Mungu ananikumbusha mimi na wewe ili tuweze kusimama katika wakati ambao Mungu anautaka.
Amen.
Tuache manunguniko, tumtazame yeye kwa kila jambo.
Amen.
Hakuna aliyemtazama Yesu akaaibika, hakuna aliyemtazama Yesu akafadhaika.
Amen.
Na ndio maana unaona tuko mahali hapa, unaona mama mchungaji anasema nilikuwa nikiomba, lakini Mungu akanikumbusha mtu fulani. Biblia sehemu nyingine inasema anawapenda huwa anawarejea. Unapoona mtumishi wa Mungu amekumbushwa jambo kwa ajili yako, Mungu anakurejea wewe, Mungu anakupenda, Mungu anakurudi ili uendelee kuwa sawa, ili usirudi kule ulikokuwa.
Amen. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tunaona kabisa Mungu ana upendo na sisi watu wa Mungu.
Amen.
Sisi binadamu naweza nikakurudia mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena nikapewa taarifa tu ya kuja kuangalia labda uko sehemu fulani, nikaja kukuangalia mara moja nisirudi tena, lakini Mungu anasema anawapenda huwa anawarejea, huwa anawarudi.
Amen.
Na ndio maana unaona hapa mtumishi wa Mungu anashuhudiwa kuwapigia na simu.
Amen. Amen.
Ni Mungu yupo ndani yake anayesema mkumbuke fulani.
Amen.
Anasema wako watu wengine tuliabudu nao lakini hawapo, lakini nilikuwa nikiwataja kwa majina. Ni urejesho wa Yesu Kristo, ni urejesho wa huyu Yesu ambaye tunamwabudu mahali hapa.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Natakiwa ifike muda tuache manunguniko. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Tuendelee, mtumishi wa Mungu. Umefika mstari wa ngapi?
Wa 9.
Mimi naomba uende katika kitabu cha Amosi ile sura ya 9.
Amosi sura ngapi?
9 mstari wa 3.
Sura 9 mstari.
Wa 3.
Amosi sura 9 mstari wa 3 nasema hivi:
Ndiyo.
nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa toka huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wajapostirika katika vilindi vya bahari,
Ndiyo.
nisiwaone, nitawaagiza joka huko, na naye atawauma.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nao wajapokwenda hali ya kufungwa mbele ya adui zao, nitauagiza upanga huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kabisa hapa yamkini umetenda dhambi, umefanya makosa mbele ya Mungu, hata kama utatafuta namna ya kujificha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapigo Mungu ataachilia.
Amen.
Haleluya. Kuna mapigo Mungu ataachilia, hata kama ulijificha kwenye handaki gani, utatumiwa huko huko, lakini yote kwa yote Mungu anataka urudi kwenye mstari.
Amen. Amen. Ndio.
Uache kulaumu, uache kulaani, ushukuru kwa kile anachokupitisha, ushukuru kwa namna ya Mungu alivyokutoa kule utumwani mpaka pale ulipo.
Amen. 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 Amina.
Usipende kuwa mtu wa lawama, usipende kuwa mtu wa kumnung'unikia Mungu.
Amen.
Tunaona kabisa hapa, hata kama ningejificha sehemu gani, mishale itatumwa, nitatumiwa huko huko nilikojificha ili niweze kurudi katika mstari.
Amen.
Kinachotakiwa mtumishi wa Mungu, ifike muda, jitahidi sana unapopitia katika magumu, usinung'unike, mshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Biblia neno lake ni amini na kweli, inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio.
Unapomshukuru Mungu hata katika magumu, Mungu ndipo anajitwalia utukufu kwako. Tunamuona mtumishi wa Mungu Ayubu, haleluya, alikuwa akipitia wakati, lakini aliendelea akasema, wewe ni Bwana kwa yote ninayopitia.
Amen. Amen.
Shetani anapiga anapiga anapiga, lakini aliendelea kutambua uwepo wa Yesu Kristo. Haleluya, uwepo wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaendelea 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 mpaka Biblia inakuja kutuambia alipata mara mbili ya alivyokuwa. Haleluya. Katika wale rafiki hao walikuwa wakimziaki, wale ndo walileta zile dhahabu na mali kwa Ayubu.
Amen.
Mungu anasema huyo ni mtumishi wangu, pelekeni hizo dhahabu na ng'ombe aziombee. Ukipeleka Sio kwamba vinarudi, ni vya mtumishi wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya Mungu anataka atofautishe kati ya wasiri, kati ya